Yenye majuto. Siku hiyo siku mwana hamjui baba, hamjui mama, hamjui mwana, hatambui mali, hatambui cheo. Siku nzito Parapanda litapigwa na watu wataamka kwenye makaburi mwao wamolazwa. Parapanda litapigwa na watu wataamka kwenye makaburi mwao wamolazwa. Watakwenda mbio kubwa kwenye ardhi ya shaba, wengine watakuwa bila ya msaada. Watakwenda mbio kubwa kwenye ardhi ya shaba, wengine watakuwa bila ya msaada. Wale wataadhibiwa, jua katika utosi kateremshiwa. Wale waloasi wataadhibiwa, jua katika utosi kateremshiwa. Watafika upesi sana zachelewa, na watakosa nafasi ya kusaidiwa. Hawatafika upesi sana zachelewa, na watakosa nafasi ya kusaidiwa. Yuko wapi mama? Yuko wapi baba? Yuko wapi mke?
Ni siku nzito kwa wale waliopotea. Siku ya majuto hakika watajutia. Wasotenda mema motoni wataingia. Siku ya Kiyama hasarani watakuwa. Wakosa swala wote watajutia. Wafanya shiriki wataenda kuadhibiwa. Wachawi na wanawiki motoni wataingia. Wanafiki wagombanishaji pia.
Sale, Sale. Njobi yako. Njobi yako. Mute Sale, mute Sale.
Abdul. Ngoja kamkende na Abdul.
Isome.
Eh? Isevu. Sipano. Ah, ngoja aje mwenyewe usisikie usipige bwana. Abdul.
Naam,
Mwombe amute Sale.
kasida ilienda kwa jina la Parapanda, lakini kasida hii inazungumzia siku yaumul Qiyama kama vile Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotueleza katika suratul Qiyama, la uqsimu bin nafsi lawama.
Abdul, mute Sale. Wala.
Anaiapia Allah Subhanahu wa Ta'ala siku hii ya siku ya Kiyama.
La kusim.
Hivyo ndugu zangu wa Kiislamu, tuiogope sana hii siku hii ya Kiyama. Na vipi tuiogope? Tufanye mema hapa hapa katika dunia hii. Na kasida hii ilielezea kwamba jua litashuka, litakuja katika utosi. Wengi wenu mtakuwa mnajiuliza, je, ni kweli huu ushahidi upo? Lakini katika dalili za Kiyama Allah Subhanahu wa Ta'ala alitueleza katika suratul Kiyama,